Nimejaribu kuandika kama vitu vinne vitano. Kwa hiyo tutaona tutakapofikia, lakini vipo zaidi ya hivi. Jambo la kwanza ambalo linaweza kuua uamsho ndani ya mwamini au kuzuia uamsho ndani ya mwamini. Jambo la kwanza, unaweza kuandika kutokuwa na muda na Mungu kila siku. Kutokuwa na muda na Mungu kila siku. Not having daily devotional time with God. Kutokuwa na muda na Mungu kila siku. Hili ni jambo kuu na la kwanza kabisa ambalo linaweza likaua uamsho ambao uko ndani ya mtu. Haleluya. Mimi na wewe ni mashahidi kwamba kuna wakati umewahi kumwona mtu yuko moto kiroho. Pengine ametoka darasani na ameshuhudia matendo makuu ya Mungu, lakini surprisingly baada ya muda fulani, iwe ni mwaka mmoja au miaka miwili, hali ya huyo mtu haiko vile vile. Namna ambavyo anamfurahia Mungu sivyo kama ambavyo alikuwa anamfurahia mwanzo. Wangapi tumeshaona kitu kama hicho? Yes, na mimi wote tumeshaona. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinajibu maswali hayo, kwamba kwa nini mtu anatoka kwenye kuwa moto na anakuwa baridi? Nini ambacho kinakuwa kimeua huo uamsho? Kwa jambo la kwanza ni kutokuwa na muda na Mungu kila siku. Sasa mahusiano yanatengenezwa na vitu vingi, lakini kitu kikubwa ambacho kinatengeneza mahusiano ni mawasiliano. Kwa hiyo kadri ambavyo mawasiliano yanakuwa yanaongezeka baina ya pande mbili, mtu na mtu, ndivyo ambavyo huo uhusiano unakuwa mzuri au unakuwa wa karibu zaidi. Na kadri ambavyo mawasiliano yanakuwa hayapo au yanapungua, ndivyo ambavyo mahusiano pia kati ya pande mbili yanapotea. Hata katika hali zetu za kawaida, kuna watu ambao wewe pengine umemaliza nao la saba. Haleluya. Hata siku ukipokea simu yake kwanza unashangaa. Lakini pamoja na kupokea, namna ambavyo mnaongea, kuna namna ambavyo tunakuwa haumwamini kama mwanzo. Haleluya. Yes. Lakini ambacho kimepelekea mfikie hapo ni kwa sababu hamjawasiliana muda mrefu. Kwa hiyo mahusiano yetu na Mungu yanatengenezwa na mawasiliano yetu na Mungu ya kila siku. Sio mawasiliano yetu na Mungu ya kila Jumapili. Haleluya. Sio mawasiliano yetu na Mungu ya pengine kila Jumatatu au tunapokuwa na shida, lakini yanatengenezwa na mawasiliano yetu na Mungu ya kila siku. Haleluya. Naomba tufungue Luka 9 mstari wa 23. Kitabu cha Luka sura ya 9.
Luka 9 mstari wa 23.
Karibu.
Amen. Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate.
Asante sana. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Ajitwike msalaba wake kila, yes. Yani neno kuu hapo ni kila siku. Ujitwike msalaba wako kila siku na umfuate Mungu. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 12.
Amen. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike, naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za zamani juu yake.
Asante. Biblia inasema Mambo ya Walawi 6:12. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima, uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Sema tena, kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi. Naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Haleluya. Kwa hii ni habari ya madhabahu ambazo walikuwa nazo kipindi cha Agano la Kale. Kwa hiyo maelekezo yalikuwa ni kwamba kuhani ana kazi ya kuweka kuni au kuchochea kuni kwenye moto huo kila siku asubuhi, ili huo moto uendelee kuwa unawaka. Haleluya. Yes. Kwa hiyo mwendo wetu na Mungu inatakiwa uwe ni kitu cha kila siku. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye kila siku. Kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye kila siku ili kutunza moto wa Roho Mtakatifu ambao uko ndani yako. Haleluya. Na hicho kitu kisipofanyika, huo moto unaweza usizime siku hiyo, lakini unakuwa ni mwanzo wa kuanza kudorora. Haleluya. Yes. Mwishoni tutazungumza namna ya kutunza huu moto wa Roho Mtakatifu ambao uko ndani yetu. Lakini ni lazima tupange muda na Mungu kila siku. Kwa hiyo nikisema kupanga na muda na Mungu kila siku, namaanisha mtu yeyote ambaye anataka kwenda mbali na Mungu lazima amweke Mungu au amuingize Mungu kwenye masaa yake 24 ambayo ni masaa ya siku nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda na Mungu ukiwa ni kitu ambacho kinafanyika baada ya mtu kuchoka, yaani kwamba nikishamaliza mambo yangu yote ndio nitaangalia hivi kuna kitu gani cha kufanya leo mimi na Mungu. Huo muda unaweza usipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukiwa umetenga au umejijengea muda wako kwamba mimi muda wangu mzuri na Mungu ni muda fulani, pengine ni asubuhi, pengine ni mchana, pengine ni jioni au usiku, ni rahisi kwa sababu tayari akili yako inajituni kwamba muda fulani ni mimi ninakutana na Mungu. Haleluya. Yes. Watu wa kanisa la mwanzo, tukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Haleluya. Naomba useme saa ya kusali. Sasa hawa ilikuwa saa 9, wewe haulazimiki kufanya yako saa 9, lakini tu walikuwa wana saa ya kusali. Haleluya. Naomba unisaidie kumuuliza jirani yako, wewe una saa maalum ya kusali? Sio lazima usubiri jibu lake. Haleluya. Au ni mpaka nikibakiza muda, yaani nikimaliza mambo yangu yote, muda utakaobaki ndio na utenga kwa ajili ya kusali. Haleluya. Yes, kwa hiyo wanasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali. Kwa walikuwa wana saa ya kusali kama kundi hapa, lakini kwa sisi ni kama mtu binafsi. Haleluya. Kwa hiyo kuwa na muda na Mungu kila siku. Kuwa na muda na Mungu kila siku. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa aangalie maisha. Kila mtu anajua maisha yake na ratiba zake. Haleluya. Yes, ni muda gani ambao wewe unaweza ukampa Mungu katika masaa yako 24? Ni muda gani ambao pengine utakuwa na utulivu na utakuwa kwenye nafasi ya Fanya ushirika wako na Mungu. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tukizungumzia vizuizi vya uamsho wa mwamini, ni mtu kutokuwa na muda na Mungu kila siku. Ni mtu kutokuwa na muda, yani kutokuwa na muda maalum na Mungu kila siku. Haleluya. Yes. Najua wote hapa au wengi wetu tuna muda na Mungu kila Jumapili. Sababu lazima kuna ratiba ya kuja kanisani na siku hiyo watu wengi hawaendi kazini. Haleluya. Yes, lakini Mungu anataka tuwe na muda na yeye kila siku. Jambo la pili ambalo linazuia uamsho kwa mwamini. Jambo la pili ni kiburi. Jambo la pili ambalo linazuia uamsho kwa mwamini ni kiburi. Kwa kiburi kina tafsiri nyingi. Kiburi kina definitions nyingi. Lakini leo nataka ni define kiburi kwa namna hii. Ni hali ya kujitosheleza mwenyewe. Kiburi ni hali ya kujitosheleza mwenyewe, kuweza kuishi bila msaada wa Mungu. Kwa hiyo nimesema kiburi kina tafsiri nyingi. Lakini leo naomba tu tafsiri kiburi kwa namna hii, kwamba ni hali ya kujitosheleza mwenyewe, kuweza kuishi bila msaada wa Mungu. Kwa hiyo namna ambavyo Mungu ametuumba, ametuumba katika namna ya kwamba hatujitoshelezi. Yaani tunahitaji msaada wake kila siku. Tunahitaji msaada wake kila siku. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumeumbwa. Kwa hiyo pale ambapo mtu anaweza akaishi maisha yake bila kuhitaji msaada wa Mungu, hata kama hazungumzi, lakini tu anatangaza kwamba mimi ninajitosheleza mwenyewe na sihitaji msaada wa Mungu. Haleluya. Yes. Kwa kile kitendo cha mtu kuishi maisha yake bila msaada wa Mungu, kile kitendo cha mtu kuishi maisha yake bila kumtafuta Mungu, hiyo inakuwa inatafsiriwa kama ni kiburi. Kwa sababu kwa asili sisi tumeumbwa kumtegemea Mungu. Kwa asili sisi tumeumbwa kumtegemea Mungu. Kwa pale ambapo mtu anaamua kuishi maisha yake mwenyewe, hiyo inatafsiriwa kwamba ni kiburi. Haleluya. Kwa hiyo kutokuomba kwa mfano, hicho ni kiburi. Kwa sababu unatangaza ndani yako kwamba mimi sihitaji msaada wa Mungu. Naweza nikaendesha maisha yangu mimi mwenyewe. Ndani ya akili ambazo Mungu amenipa zinatosha. Naweza nikafanya maamuzi yangu mimi mwenyewe. Haleluya. Yaani mtu anaweza asizungumze hivyo, lakini lifestyle ya namna hiyo ni lifestyle ya kiburi. Haleluya. Yes. Kwa hiyo mtu ambaye ni mnyenyekevu ni mtu ambaye anamtegemea Mungu. Mtu ambaye ni mnyenyekevu ni mtu ambaye ni God dependent. Kwa hiyo kuomba ni moja ya ishara za kwamba huyu mtu ni mnyenyekevu, kwa sababu ameshatambua udhaifu wake, ametambua limitations zake, na kwa kutambua hivyo anaomba msaada wa Mungu. Haleluya. Yes. Kwa hiyo pamoja na kwamba maombi yanafanya vitu vingi kwetu, lakini ni ishara kwamba sisi ni wanyenyekevu. Yaani mtu anapoomba, huo ni unyenyekevu. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akapoa kiroho, au moto wa Roho Mtakatifu ambao upo ndani yake unaweza ukazima, ni mtu ambaye atachagua kuishi maisha ya kutomtafuta Mungu au kutokuwa na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikazuia au vikaua uamsho ambao uko ndani ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Mungu huwapinga wenye, lakini huwapa neema, huwapa neema wanyenyekevu. Naomba tufungue Isaya sura ya 57. Isaya sura ya 57 mstari wa 15.
Amen. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Haleluya. Naomba wote tuangalie mstari huu, Isaya 57 mstari wa 15. Biblia inasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, Mungu huyo, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Kwa roho za watu gani ambao zinapata uamsho? Roho za wanyenyekevu ndizo ambazo zinapata uamsho au zinapata ufufuo. Haleluya. Nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za unyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa mtu ambaye moto wa Roho Mtakatifu hautakufa ndani yake, lazima awe ni mtu mnyenyekevu. Lazima awe ni mtu ambaye anatambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yake. Haleluya. Yes, lazima awe ni mtu ambaye anatambua yeye bila Mungu hawezi. Yaani lazima mtu ufike sehemu useme mimi bila Mungu siwezi chochote. Haleluya. Huyo ndio mtu ambaye Roho Mtakatifu anaifufua roho yake. Roho Mtakatifu anaiamsha roho yake. Lazima tuwe wanyenyekevu. Haleluya. Tukisoma pia kwenye Zaburi sura ya 51, Zaburi sura ya 51 mstari wa 17.
Amen. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, E Mungu, hata udharau.
Asante. Biblia inasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Kwa kuna mkao wa mtu, yani kuna mkao wa moyo wa mtu ambao Mungu hawezi kuacha, au kwa lugha ya mtaani au lugha ya kawaida, kuna mkao wa moyo ambao Mungu hawezi kuupotezea. Hiyo ndio tunaelewana vizuri, eh? Kuna mkao wa moyo ambao Mungu hawezi kupotezea. Na ni mkao gani? Ni moyo uliovunjika na kupondeka. Biblia inasema moyo wa namna huo, moyo wa namna hiyo Mungu hata udharau. Haleluya. Nafikiri kuna mwimbaji mmoja ameimba nyimbo namna hiyo, si ndio? Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Haleluya. Kwa ukikaa kwenye nafasi ya kuwa na moyo uliopondeka, moyo uliovunjika mbele za Bwana. Moyo uliovunjika sio moyo ulioumizwa. Japo mtu anaweza kusema nimevunjika moyo na mambo mengi mengi yanayoendelea kwenye maisha yake, lakini ni moyo ambao unatambua nafasi ya Mungu. Haleluya. Ni moyo ambao unatambua nafasi ya Mungu. Ni moyo ambao unajua bila Mungu hauwezi kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi tu kusema Mungu yuko kwenye maisha yangu, lakini Mungu yupo kwenye maisha yangu kama nafasi ya ngapi? Kwa Mungu anaweza kuwa kwenye maisha yako lakini ni namba 9. Haleluya. Lakini ambacho Mungu anakitaka ni yeye awe kwenye maisha yako kama nafasi ya kwanza. Jambo la tatu, vitu ambavyo vinaweza vikazuia au kuua uamsho ndani ya mwamini. Jambo la tatu, kutokuwa chini ya mafundisho au uangalizi wa kiroho. Kutokuwa chini ya mafundisho au uangalizi wa kiroho. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kutembea na Mungu, mtu yeyote ambaye anataka aone neema ya Mungu kwenye maisha yake, haleluya, mtu yeyote ambaye anataka kutunza moto wa Roho Mtakatifu ndani yake, lazima akubali kuwa chini ya mafundisho na uangalizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alisema njia rahisi ya kufika unapotaka kwenda ni kumsikiliza ambaye amewahi kufika huko unapotaka kwenda. Haleluya. Kwa sababu atakwambia njia za kupita na atakwambia hapa fanya hivi na pale fanya vile. Kwa hiyo Mungu ametupa watumishi wake. Mungu ametupa watumishi wake. Tukisoma kwenye Waefeso 4:11-12, Biblia inasema Mungu ametoa wengine kuwa wainjilisti, wengine ametoa kuwa manabii, ametoa wengine kuwa walimu, kuwa wachungaji. Ili naomba tusomee Waefeso 4:11-12.
Amen. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Asante sana. Kwa hiyo kusudi la Mungu kutoa watu hao ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu ambao ni mimi na wewe. Haleluya. Kuwakamilisha, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo Mungu alivyo design ufalme wake ni kwamba ametupa watu wa kutusaidia kukua. Kwa mtu yoyote ambaye mwanzo alikuwa pengine yupo kanisani na saizi ametoka yuko nje, yaani ukifuatilia vizuri itakuwa ni shida kati ya, itakuwa ni shida moja au mbili au zote katika hivi ambavyo nitavitaja hapo. Pengine kuna kipindi alikata mguu kanisani. Haleluya. Akawa hapokei mafundisho. Akawa hayuko chini ya uangalizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna Mungu ametupa watumishi wake. Kuna namna Mungu ametupa watumishi wake ili kwa kuwasikiliza wao na sisi twende sehemu. Haleluya. Yes. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza akajitunza mwenyewe au hamna mtu ambaye anaweza akakua mwenyewe. Ukiona mtu yeyote ambaye amesimama na wewe unamhesabu amekuwa kiroho, basi kuna walimu wengine amewasikiliza. Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Nifuateni mimi kama ninavyofuata Kristo. Kwa hiyo ukikaa chini ya uangalizi wa kiroho, chini ya mtumishi wa Mungu, na ukaendelea kufuata mafundisho, utaendelea kukua na kile kitu cha Mungu ambacho kipo ndani yako kitaendelea kukua. Jambo la nne, Mambo ambayo yanaua uamsho ndani ya mwamini au mambo ambayo yanazuia uamsho ndani ya mwamini. Jambo la nne, kutokuwa na ushirika na waamini wengine. Kutokuwa na ushirika na waamini wengine. Kutokuwa na ushirika na waamini wengine. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Haleluya.
Amen.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Sasa Mungu ametupa neema, tuko hapa Kawe, lakini kuna siku unaweza ukajikuta haupo Kawe kwa sababu mbalimbali, iwe ni kikazi na kadhalika. Haleluya. Kwa hiyo moja ya namna nzuri ya kutunza moto wa Roho Mtakatifu ambao uko ndani yako ni kukaa au kushiriki ibada na waamini wengine. Mara kadhaa pengine unaweza ukasafiri ukaenda sehemu nyingine, na unaweza ukawa na maisha yako na Mungu, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anafanya au atafanya kwako binafsi, lakini kuna vitu ambavyo Mungu atafanya ukiwa na kundi la waamini wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo kuna mbaraka ambao unaopokea ukiwa na ibada yako wewe binafsi, lakini kuna vitu vingine ambavyo huwezi ukavipokea mpaka uwe kwenye kundi na waamini wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana wewe kuweka kwenye akili yako kwamba sehemu yoyote nitakapokuwa, sehemu yoyote nitakapokuwa, lazima nitafute kanisa la mahali ambalo wanaamini vitu ambavyo ninaviamini. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe sehemu ya pale. Kwa hiyo ukiona kwa mfano mzazi analalamika kwamba huyu mtoto tokea aende chuo amebadilika, mfano tu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sababu utakuta ameenda huko lakini ameacha ushirika, anafanya maisha yake mwenyewe. Lakini ukikaa kwenye ushirika na watu wengine, ukiwa na marafiki ambao au watu ambao mnaamini sawa, kuna namna hata ukipoa watakuamsha. Haleluya. Kwa hiyo njia ya wewe kutunza uamsho au njia ya wewe kutunza moto wa Roho Mtakatifu ni kuhakikisha unashiriki au unafanya unakuwa sehemu ya shirika, sehemu ya waumini fulani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, vitu ambavyo vinazuia uamsho kwenye maisha ya mwamini. Jambo la tano, kutothamini maombi. Kutothamini maombi. Jambo la tano ni kutothamini maombi. Haleluya. Au kutoomba. Kwa moja ya vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikatunza moto wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni maombi. Haleluya. Maombi ndio kitu ambacho kinaamsha vitu vingine, au niseme ndio kinachochea vitu vingine vyote. Wanafunzi hawakumfuata Yesu wakamwambia, Bwana tufundishe kufufua wafu, au Bwana tufundishe kuponya watu. Haleluya. Wanafunzi walimfuata Yesu wakamwambia, tufundishe kuomba.
Kwa sababu kwenye maombi ndio hekima na maarifa na nguvu ya kufanya vitu vingine inapatikana. Haleluya. Yes, kwa hiyo moja ya eneo la msingi ambalo unatakiwa ulifanyie kazi wewe binafsi. Cha kwanza, kujifunza kuomba. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Yakobo 4 nadhani kwamba mtu anaweza ngoja niangalie imesemaje. Ku pray amiss. Yakobo sura ya 4 mstari wa, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Amen. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Haleluya. Kwa kuna kitu kinaitwa kuomba vibaya. Praying amiss. Yaani kuomba nje ya target. Yaani kama unalenga pale lakini unapiga nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajifunze kuomba. Kwa sababu ni kwenye maombi. Ni kwenye maombi mtu anabadilika. Sasa maombi ninayozungumzia hapa sio maombi tu ya mtu anakuja anamwomba Mungu nipatie chai na mkate au nipatie hichi na kile. Haleluya. Kwa sababu maombi yana kazi nyingi, lakini kazi mojawapo kubwa ni kutubadilisha sisi. Kazi kubwa ya maombi, kazi kubwa ya maombi, hata kabla ya kuanza kuomba nipe hichi na nipe kile, ni kukubadilisha wewe. Haleluya. Kwa sababu kuna majibu mengine hayaji kwa kuomba, lakini yatakuja tu ukishabadilika. Haleluya. Kuna maombi mengine ambayo yatakuja ukishabadilika, au kwa lugha nyingine ukishakuwa. Yaani Mungu tu akishaona umeshakuwa anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio mpaka umuombe, ila tu akishaona huyu amekuwa na anaweza akahandle hivi vitu, anakupa. Haleluya. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka abaki na moto wa Roho Mtakatifu lazima ajitoe. Kitu cha kwanza, kujifunza kuomba. Kwa sababu kama Biblia inasema kuna kuomba vibaya, praying amiss. Inawezekana kati yetu mimi na wewe kuna sehemu tunaomba vibaya. Na siku tukijua tunaomba vibaya tukabadilika, tukaomba kwa usahihi, tukaomba kwa usahihi, tukaomba kwa bidii, matokeo yatakuja. Haleluya. Kwa hiyo mwamini yeyote ambaye anataka kutunza moto wa Roho Mtakatifu lazima ajifunze kuomba na lazima aombe. Lazima ajifunze kuomba na lazima aombe. Sasa watu wengi wanaomba, lakini sio kila mtu amejifunza kuomba. Na kuomba ni kitu ambacho haujui tu kwa maana ya yaani unajua tu automatically, no. Lazima ufundishwe kuomba. Haleluya. Yaani kuomba ni kitu ambacho lazima ufundishwe ili ujue kuomba. Usipofundishwa au usipotaka kujifunza, unaweza ukawa unaendelea kuomba na unatumia nguvu nyingi, lakini matokeo yanaweza kawa hayaonekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima tutamani kujua kuomba. Na tofauti tu ya achilia mbali kutamani kutaka kuomba au kujua kuomba, ni lazima pia tuombe kwa lengo mojawapo la Kubadilika sisi wenyewe. Haleluya. Kubadilika sisi wenyewe, alafu faida zingine za maombi zitafuata, ikiwemo kuomba mahitaji yetu. Haleluya. Kwa nini ambacho tunatakiwa tufanye? Kwa leo tu nitaishia hapa. Nini ambacho tunatakiwa tufanye ili kutozuia huu moto wa Roho Mtakatifu au kutozuia uamsho ambao Mungu ameuleta kwenye maisha yetu? Nini ambacho tunatakiwa tufanye ili kuzuia huu moto wa Roho Mtakatifu usife ndani yetu? Nini tunatakiwa tufanye? Haitoshi tu kuzungumzia vitu ambavyo vinazuia uamsho au vinaua uamsho bila ya kutoka hapa tukijua nini cha kufanya. Haleluya. Sasa kuna namna nyingi, kuna uhuru ambao Mungu ametupa. Haleluya. Kuna uhuru ambao Mungu ametupa wa kufanya mambo mengi tu kama tunavyoamua sisi. Lakini namna ya sisi tunavyomwendea Mungu, namna ya sisi tunavyomtafuta Mungu au kuhusiana naye, Mungu hajaiacha iwe wazi hivyo. Haleluya. Na ninamaanisha nini nikisema hivyo? Kuna pattern ambayo Mungu ameiweka, kuna pattern ambayo Mungu ameiweka kama njia ya sisi kuhusiana na yeye na kupata matokeo au na kumuona kwenye maisha yetu. Haleluya. Na hii pattern au huu mfumo ambao Mungu ameutengeneza au Mungu ameuweka, mtu yeyote ambaye ataufuata, basi uamsho hauwezi kuisha kwake. Haleluya. Uamsho hauwezi kuisha kwenye maisha yake, au uamsho hauwezi kufa kwenye maisha yake. Jambo la kwanza, kuna mambo manne tu nitayasema. Mpende Mungu kutoka moyoni. Hilo ni jambo la kwanza. Mpende Mungu kutoka moyoni. Namaanisha nini nikisema hivi? Pamoja na kuwa kuna vitu vingi ambavyo tunafanya kwa Mungu kila siku, kufunga, kuomba, kuhubiri, kutoa na mambo mengi ambayo tunafanya kwa Mungu. Haleluya. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anaangalia kwetu, mimi na wewe, ni hali ya mioyo yetu. Mungu anaangalia hali ya moyo wa mtu kabla ya mambo mengine. Haleluya. Watu endelee, nitakupa huo mstari. Lakini Biblia inasema mwanangu nipe moyo wako. Nilikuwa natafuta huo mstari. My son, give me my heart. Kwa hiyo kabla ya mambo mengine ambayo unaweza ukamtolea Mungu au kumpa Mungu, Mungu anataka upate moyo wako kwanza. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe Mungu hajaupata moyo wako, vile vitu vingine ambavyo vinafanyika kutoka kwako kwenda kwake vinakuwa havina uzito. Yesu alisema watu hao wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na yeye. Kwa alikuwa anamaanisha watu hao wanatakiwa mioyo yao iwe kwangu, alafu chochote ambacho wanakifanya kitakuwa kina maana. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumpenda Mungu kutoka moyoni. Hii inamaanisha sio kumpenda kwa sababu anaweza akakupa kitu fulani. Sio kumpenda kwa sababu anaweza akakupa mtoto au mke au mume au kazi, vyote hivyo anaweza akatoa. Lakini hiyo inakuwa sio sababu ya wewe kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu yeyote ambaye anamfuata Mungu Akiwa ana malengo ya kupata kitu fulani, kuna uwezekano mkubwa sana wa huyo mtu kupoa baada ya kupata kile kitu. Kwa hiyo uhusiano wetu na Mungu ukiwa hautegemeani na vitu, haleluya, ukiwa hautegemeani na vitu, au upendo wetu kwa Mungu ukiwa hautegemeani na vitu, that means tutaendelea kumpenda Mungu katika hali zote. Tutaendelea kumpenda Mungu katika hali zote. Kwa jambo la kwanza ni kumpenda Mungu kutoka moyoni. Haleluya. Hata Yesu alipoulizwa amri ipi ni kuu kati ya hizi, alisema ya kwanza nini? Upendo. Kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa moyo wako, alafu ndio vinafuata vitu vingine, kwa akili na kwa nguvu na kadhalika. Kumheshimu Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Kumheshimu Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Kabla sijaenda jambo la tatu, tukisoma kwenye Mathayo mstari wa 8 na 9. Mathayo 15:8 na 9.
Amen. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Haleluya. Watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa hiyo hapa ambacho wanakisema ni kwamba wanachokifanya ni sahihi, ila mpangilio sio sahihi. Mpangilio au taratibu au pattern ambayo Mungu ameiweka ni kumpenda kutokea moyoni kwanza. Haleluya. Ni hali ya moyo kuwa safi kwanza, alafu maneno ya kinywa yanafuata. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la tatu ni kumpenda Mungu kupitia maisha yetu. Kumpenda Mungu kupitia maisha yetu. Mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Haleluya. Kwa hiyo kumpenda Mungu kwa maisha yetu inahusisha kuanzia namna ambavyo tumeitoa miili yetu kwa Mungu, lakini pia namna ambavyo tunaendesha maisha yetu. Haleluya. Namna ambavyo tunaendesha maisha yetu ya kila siku. Jambo la nne, namalizia. Kwa jambo la kwanza nimesema kumpenda Mungu kwa moyo. Haleluya. Jambo la pili, kumpenda Mungu kwa maneno. Haleluya. Jambo la tatu, yes, unaweza ukasema pia kumpenda au kumheshimu Mungu kutoka moyoni mwako, alafu kwa maneno ya kinywa chako, au na ya tatu, kumpenda au kumheshimu Mungu kupitia maisha yako. Haleluya. Jambo la nne, natafuta neno zuri la kuweka ili nieleweke vizuri. Ni kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu kupitia vitu unaweza kumfanyia, through your service. Ni kumpenda au kumheshimu Mungu kupitia vitu unavyoweza kumfanyia. Haleluya. Yes, kumpenda au kumheshimu Mungu kupitia vitu unavyoweza kumfanyia. Mfano unapotoka kwenda kuhubiri, hicho ni kitu ambacho unaweza ukafanya kwa Mungu. Leo unafanya kwa sababu unampenda. Ni your service towards him. Haleluya. Au kuimba, hicho ni kitu ambacho unamfanyia. Haleluya. Au kutoa, hicho ni kitu ambacho unamfanyia. Au kusaidia watu, hicho ni kitu ambacho unamfanyia. Haleluya.
Lakini ni cha mwisho katika vitu ambavyo Mungu anavipa uthamani. Sisemi kwamba sio cha muhimu, no. Lakini katika pattern ambayo Mungu ameiweka, katika mpangilio ambao Mungu ameuweka, ni moyo kwanza. Haleluya. Then maneno ya kinywa chako. Mungu alivyokuwa anamwambia Musa akajenge kule hekalu, alimwambia tengeneza kwa mfano ambao umeuona, usitengeneze nje ya pattern ambayo umeiona. Kwa hiyo kama tunataka tutunze uamsho ndani ya maisha yetu, lazima tukubali kuishi maisha ya kufata mpangilio ambao Mungu anautaka wa namna ya kufanya, ya kuhusiana na yeye. Yes. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafuata huo utaratibu lazima muone Mungu, kwa sababu ni pattern ambayo Mungu ameiweka mwenyewe. Pattern nyingine nje ya hii haileti utukufu wa Mungu au haileti matokeo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza naomba tu mnielewe hichi cha mwisho. Kitu cha kwanza ni moyo wako uwe kwa Mungu. Umpende Mungu kwa moyo wako wote. Kitu cha pili, umpende au umheshimu Mungu kwa maneno yako. Haleluya. Alafu jambo la tatu, pende na umheshimu Mungu kwa maisha yako. Alafu jambo la nne, umpende na kumheshimu Mungu kwa vitu ambavyo unaweza ukamfanyia. Haleluya. Kwa mimi kama mfano, haleluya, lakini ambacho ninakifanya ni maneno ya kinywa, kuimba. Alafu maisha yangu pia hayamheshimu Mungu au hayaonyeshi kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza cha issue ya moyo hakijakaa sawa. Maneno yamekaa sawa, sababu naweza nikazungumza au naweza nikaimba. Lakini Jumatatu mpaka Jumamosi naishi maisha yangu mwenyewe. Haleluya. Ila jambo la nne, jambo la mwisho la kufanya kitu kwa Mungu, hicho naweza nikafanya. Kwa pattern hiyo utukufu wa Mungu hauwezi ukashuka. Nimesahau ni mstari gani, lakini kwenye Wakorinto Biblia inasema kuna watu walijitolea vitu na wakatoa zaidi hata ya uwezo wao. Ushawahi kusoma? Lakini kabla ya kufanya hivyo, mioyo yao kwanza au maisha yao walitoa kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo lazima maisha yetu yafuate pattern hiyo. Kitu cha kwanza, your heart. Cha pili, your words. Cha tatu, your life. Yaani lazima mimi nimheshimu Mungu kwa maisha yangu. Alafu cha nne ni my service, ambacho naweza nikafanya kwa Mungu. Hapo ndio kinaleta maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiwa tu ninafanya vitu vingi, vitu vingi, lakini moyo wangu haupo kwa Mungu, matokeo kidogo au hakuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mimi heshima yangu pia ni ya maneno tu, lakini maisha yangu hayamheshimu Mungu, utukufu hauwezi kuja na uamsho huo utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima nifuate hiyo pattern. Nimpende Mungu kwa moyo, alafu nimpende na kumheshimu kwa maneno yangu, alafu nimpende na kumheshimu kwa maisha yangu. Alafu mwisho ndio chochote ambacho naweza nikafanya kwake kitakuwa kina uzito au kitakuwa kina maana. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili ya neema yake.